Shumi, leta, shumi, leta, shumi, leta, shumi, leta.
Wewe sister.
Alex,
Nani tena wanata jina langu mtaani?
mimi naitwa Sabrina.
Hilo jina kama sio geni masikioni kwangu.
Ndiyo, tumesomea wote shule ya sekondari Singida.
Ah, unaishi mtaani hapa?
Mimi naishi hapo mtaa wa Msori.
Vipi lakini sisteri, umeolewa au?
Ndiyo, nimeolewa.
Nani huyo tena kakukaa ndani mapema hivyo?
Mume wangu anaitwa Jabiri.
Anaitwa nani?
Mbona umeshtuka nilipokuambia jina Jabiri?
Huyo mumeo kaniweka mimi ndani. Alafu huyo mumeo si ndo tumempokea kutoka huko Mbwinde huko vijijini. Huyo nyoka sio mtu wa kuishi naye mdada wangu.
Mbona unasema sio mtu wa kuishi naye?
Mumeo polisi. Kwani hujui kama mumeo polisi?
Unajua leo nataka nile kitu leo. Kuna ngoma mwanangu naandika kule ndani, leo nataka niingie studio kwa mtoto wa Dasco. Unajua zile. Nataka nikande kweli kweli, alafu namshirikisha mtoto Msomali.
Wewe mwenyewe sema unanipinga mwanangu. Wewe mwanangu mimi unanipinga. Kipindi ambacho nachula midude yako. Mimi una ngoma zako nakusupport. Natembea hata kwa mguu hadi studio. Wewe kitendo cha kufika pale stejini, mimi kunipaisha kama juzi kwenye ile show. Mimi nimekosa mchumba, nimemwelekeza nimesonda kodi. Oh, it's so blind yangu, so type yangu nimemkosa. Sasa ukanipaisha. Lakini na mimi blind. Biko nitakadijue. Baba. Baba.
Nini sasa? Hii juisi ipo na nani?
Hey! Mjusi.
Hapo yule mda. Oya, yule mtoto leo kacheza ujue.
Mimi kila siku niko namchukulia baridi, yani mdogo wangu alichokifanya leo ni sawa sawa, kampeleka swala kwenye tundu la simba mwenye njia kali. Unafikiri nini kitatokea? Lazima aliwe. Lazima aliwe. Maisha ya kweli. Watu hapa wanashangilia mjusi, mjusi na nilikuwa sielewi. Toka nilipozinguliwa na Fatuma kweli nimeona ganzi tu. Oi! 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 Oi!
Familia.
Oi! Familia, familia, familia.
Oi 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 oi.
Dadi.
Kwa heshima.
Vipi?
Utaa
Ah, kutupie choo ya mwanangu. Oya wewe, ulichokicheza leo familia yangu sawa sawa umempeleka nani? Swala kwenye tundu la simba mwenye njia kali. Lazima wote tule.
Mwanangu leo umecheza katika siku ambayo umecheza. Leo umecheza.
Kwa heshima.
Lazima wote tule.
Yaani umecheza kama ulijua ile.
Umesikia? Sasa siku zote mnaanza nyie, mimi leo sikubali. Oya mambo chuchumu.
Oa nini wewe mboi, kaa kwenye kodi zako wewe, mbona kama hivyo?
Nini sasa mbona unapagawa?
Vipi?
Ambao unaishi naye ndani huyo mamba mumeweka mamba kuishi majini unaishi naye ndani.
Kukuhandani kivipi? Mbona sikuelewi, unaleta methali zako ambazo hata sizielewi.
Mumeo si polisi wa kituo cha chini hapo bondeni.
Lakini mimi ameniambia anafanya kazi ya ulinzi huko kwenye magodauni ya Wayuni. Sasa hiyo ya upolisi hata siielewi.
Sasa ndo uelewe bashapo polisi. Alafu mambo kama hayo anayofanya huku ingekuwa kama Tandika asingetoboa au Buza kwa Mpalange.
Sawa, haina shida.
Alafu sikia nikupangilie kitu kimoja. Kesho unitafute hapo nitakupa mkanda ulio kamili.
Sawa, haina shida, nikukutie wapi?
Maskani yangu hii. Ukija utanikuta hapa hapa.
Sawa, haina shida bana, rafiki yangu. Alex, mimi naondoka.
Baridi basi tutasomana kesho yenyewe ukitimba. Huyu mchumba huyu.
Nini sasa?
Unajua juzi kati nimekuja na Fatuma ile shankupe ule kule mtoto ile wauni tumemjua kidistance.
Usikilize Mwajuma alipea kidemjabu unapiga unatembea hivi. Oa mimi wife ujue huyu. Sio mama Sela huyu.
Umeona sasa kabisa mdogo wako.
Baridi koma mzuri wongo.
Huyu wife kajoli mtoto katoka India huyo.
Mchumba nini ile? Tunaoa wongo.
Ah kabisa. Kaa kwenye kodi. Wewe nini mboye, tulia wewe.
Madharau vitu vyetu anakula.
Dharau nini? Utawala hizi. Umeona yeye mwenyewe anayo?
Pea washe. Pea washe.
Oh, sema anangu. Poa ujue skani hapo ujue wewe.
Si unajua zile.
Tulia kajoli huyo mzee.
Tulia hapo mchumba.
Oh, sema nini? Ujue mtoto kapaa ujue kashatoka ujue. Katoka.
Huyu huyu.
Katoka ndio.
Unajua yule mtoto alikuwa na kesi kubwa ujue.
Oh, akatoka mwanangu.
Yule mtoto kanitia ubaya ujue kwa Songolo ndi tumemkanyaga, unakumbuka siku ile ujue.
Oa.
Ah, yule mtoto mkanda juzi hapo.
Kisa yeye, kisa yeye.
Sema wale pale yule mjomba si tumeua yule.
Hata kifa atajua mwenyewe bwana, sisi tumeua mijitu mingapi ishazika huko.
Sasa tusubiri. Sasa
Sema ndio hivyo hapa yeye kashatoka muda wote tutegemea goko lake maskani unajua.
Oa goko masiji mzee, na hapo nyewe umesikia ahadi za kisera.
baridi tu, baridi afunge mtaani fresh.
Nasemaje siku akidondoka mchizi wangu mimi navunja kibubu changu, tunadondosha vipombe tunakata.
Ah? Mimi singafuli.
Haina hiyo.
Kwa heshima, sema hapa hivi inabidi afunge ujue hapa mtaani.
Ndio maana nakujua.
Pole mpenzi wangu, pole sana.
Usijali. Asante kwa kuja kunifariji baby.
Usijali, ni wajibu wangu.
Kweli ni wajibu wako, ila wewe unakuja mara moja moja sana ghetto baby.
Sawa, nakuja mara moja moja, lakini si wewe unaenjoy.
Huwa na enjoy ila
Ila ni tena.
namfikiria Songolo baby.
Songolo ndo nani?
Songolo si ndio yule kwa sababu mpaka mimi nikaenda kituo cha polisi.
Achana naye bwana, kikubwa tu amerudi salama, hakuna shida.
Yuko salama lakini siwezi kuliacha lipite, si unajua tena.
Hebu achana nayo mambo, mimi nakuahidi, ukiachana masuala ya vijiweni, ujinga ujinga, mimi nitakupa kila kitu unachokitaka.
Baby, kama nikihitaji gari utanipatia?
Mimi nitakupa kila kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu.
Ila mimi siwezi kuacha kwenda maskani, si unajua ile ni kampani yangu.
Achana nayo bwana, pendezi kuwa hivyo.
Nitafanya hivyo kwa ajili yako. Basi baby tulale, maana nimekumisi hatari.
Dada samahani.
Bila samani.
Mambo poa mzima.
Poa vipi? Mzima si wewe.
Safi za kwako.
Salama.
Hivi samahani dada.
Haya. Samani
Hivi unajua kama rafiki yako amekamatwa?
Rafiki yangu yupi tena? Maana mimi na marafiki wengi.
Mamshirika amekamatwa kwa tuhuma za uchawi.
Kakamatwa?
Ya, amekamatwa na tuhuma za uchawi.
Kakamatwa na nani tena?
Yaani mume wako kamtuma rafiki yako ambaye aje kumkamata ambaye ni polisi mwenyewe.
Mume wangu?
Ndiyo.
Hapana, mume wangu hawezi kufanya hivyo. Kivipi sasa? Maana hata sikuelewi.
Mume ni polisi. Na hata hivyo kesho mamshirika ni kesi yake mahakamani.
Mume wangu ni polisi?
Ndiyo, tena polisi mpelelezi.
Hapana bana, mume wangu anafanya kazi ya ulinzi kwenye magodauni ya Wahindi huko mjini.
Hata kile kifo cha mjomba wako kesi anayo mume wako anashikilia yeye.
Jamani, kwa mambo yamekuwa mengi. Basi haina shida, nashukuru, ngoja nifuatilie.
Ah, peleleza utajua.
Haya, kwa heri, nashukuru eh.
Ah, poa.
Asante mjomba.
Karibu.
Vipi mjomba Songolo, kulikoni?
Wewe acha tu mjomba.
Mjomba, au ulikuwa unaendesha bodaboda?
Bora hata ningekuwa naendesha bodaboda mjomba. Kipindi natoka kwako mjomba kule.
Eh.
Ile nafika tu hapa nyumbani. Baada ya muda kidogo kuna vijana wakaja hapa. Wamenipiga sana mjomba.
Sasa mjomba Songolo, wamekuvamia kwa kosa gani?
Hata sifahamu wamewafanyia nini.
Ikawaje?
Yaani wamenipiga hapa bado wakaona haitoshi, wakaamua kunibeba. Wakanipeleka mpaka kule darajani. Fika kule wakanibonda tena. Mpaka nikazimia mjomba. Bahati nzuri kuna dada alikuwa anapita maeneo yale. Alivyoniona ndo akanifuata pale. Akanimwagia maji kidogo kwenye uso, nikashtuka. Ndio akanileta moja kwa moja mpaka huko nyumbani. Ila bila yule dada, hata ningekuwa katika hali gani mjomba.
Sasa je, ulikwenda polisi mjomba?
Polisi sijaenda mjomba.
Sasa mjomba, kwa nini hujaenda polisi wakati tatizo kubwa hili?
Nimeamua tu kumwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anajua.
Mjomba Songolo, ya Mungu ya Mungu na ya serikali ya serikali. Sio kila kitu msingizie Mungu. Ili swala la serikali wangekuwa. Ingekuwaje unadhani? Ulitakiwa uende polisi ukatoe ripoti. Hao vijana unawajua?
Nawajua mjomba.
Sasa kumbe watu unawajua watakuja kukuua, maana na inawezekana bado mabifu yenu yanaendelea labda. Ulitakiwa kwa ripoti ili wafundishe adabu. Au unaogopa mjomba?
Mimi nimeamua tu kuacha mjomba. Mungu atawalipa.
Haya mjomba, kwa sababu wewe mwenyewe umesema umeacha, basi sawa, mimi siwezi tena kulazimisha sana. Sasa nadhani na ile safari yetu kwa hali hii nadhani hatutoenda. Ile ambayo tuliwagana jana kwamba tuende tukaonana na yule bwana mkubwa, kwa hali hii nadhani mjomba hapa ishakuwa ngumu.
Kwa kweli mjomba siwezi kwenda. Labda tusubiri siku mbili tatu nikiwa sawa, tunaweza tukaenda mjomba.
Basi sawa mjomba, sasa na mimi hapa ngoja niende nikamwone dada.
Haina shida mjomba.
Sawa mjomba.
Karibu sana.
Haya mjomba, mimi ngoja niende, nitakuja kukuona nikirudi.
Sawa mjomba.
Haya.
Mimi nipo hapa.
Vipi kesi yake imefika mahakamani au bado?
Yule dada yake kesi yake bado, lakini kesho Jumatatu ndio anatakiwa apelekwe mahakamani.
Wewe mzee, kesi ya dadako sasa ipo mahakamani na kesho Jumatatu. Kwa hiyo kesho Jumatatu.